Yeah. Ebana, mambo vipi? Kwa majina kamili naitwa Bashiru Bon Maulidi. Ni mzaliwa wa Kigoma na nimekulia Kigoma, nimesomea Kigoma. Kwa wale ambao wananifahamu, nadhani wananifahamu kiundani zaidi. Nipo hapa kwa ajili ya kutatua comment ambazo nazipata kwa mashabiki zangu, watu ambao wananifuatilia. Nashukuru, ni watu ambao wanatamani nifike mbali. Na mimi pia natamani nifike mbali, isipokuwa unajua muziki una vitu vingi sana. Muziki kama muziki, kwa mtu ambaye yupo nje ya muziki hawezi kuelewa kinachoendelea, lakini sisi ambao tupo ndani ya muziki tunaelewa mengi. Baadhi ya wadau, marafiki, mashabiki, kuna baadhi wanaosema bwana, toka mikoani, toka mikoani njoo Dar es Salaam, kwa sababu ukija Dar es Salaam kwa kipaji ulichonacho na imani utafika. Ni vitu ambavyo wanaongea ni sawa na navifanyia kazi, lakini nilitaka nijaribu kuwaelewesha kitu kimoja. Unajua sanaa ina vitu vingi sana. Japo ukiwa Dar es Salaam ni rahisi kuliko ukiwa mikoani, lakini sio kwamba lazima uwe Dar es Salaam ndio utoboe, hapana. Unaweza ukawa mikoani, na ni wasanii wengi ambao tumewaona wapo mikoani lakini wametoboa na wamefika mbali. Ni wengi, japo baadhi ya watu watakuwa wanajua labda, unajua mtu ukishamuona ametoka tayari ameng'aa, unahisi huyu yupo Dar es Salaam, lakini ni wasanii wengi ambao hata sisi yani tulikuwa nao mikoani na wametoka wakiwa mikoani, baada ya kutoka ndio wakaenda Dar es Salaam. Kwa hiyo mashabiki, rafiki zangu ambao mnanifuatilia, hamtakiwi muamini hicho sana, kwa sababu unajua msanii ili atoke ni lazima awe na shabiki. Yaani unapomuona Diamond anafanya vitu vikubwa, sio yeye, ni kwa sababu tayari kuna watu wanaomfuatilia, na wale watu wanaomfuatilia ndio wanaompa nguvu. Kwa hiyo nyinyi mashabiki ndio mnasababisha, yani nyinyi ndio chachu ya wasanii, sisi wasanii kutoka. Bila mashabiki ni ngumu sana. Ndio maana tunajitahidi, tunaingia studio, tunafanya vitu vikubwa. Unajua unapofanya kitu kikubwa, unajua sisi tunapofanya kazi hatufanyi kazi kwa niaba yetu. Same time unaweza kujikuta labda hata Diamond au msanii yote mkubwa nyimbo zake asikilizi sana, lakini shabiki wa nje anasikiliza nyimbo zake sana. Kwa sababu gani? Msanii anapoimba nyimbo haimbi kwa ajili yake. Msanii anaimba nyimbo kwa ajili ya mashabiki. Leo hii ikiwa nimeachia nyimbo halafu wewe ukaja uka view, ukaingia TikTok ukafanya ma challenge na manini, ndio njia ya msanii kutoka. Uzuri sasa hivi mitandao imekuwa ni vitu ambavyo vinatusaidia sisi wasanii na vitu ambavyo ni rahisi sana kutoka. Sasa hatuwezi kutoka bila shabiki, na mashabiki ndio nyinyi. Hata nikienda Dar es Salaam nifanye kazi Dar es Salaam, kama sijapata mashabiki bado ni sawa na bure. Isipokuwa wewe shabiki ambaye umesikia nyimbo yangu, najua umeisikia nyimbo yangu, labda una simu kubwa, ingia kwenye mitandao yangu ya kijamii, nenda ukanifollow, nenda kasikilize wimbo, nenda katie comment, chukua nyimbo, fanya challenge, ikiwezekana chukua linki, share na share kwa watu. Yaani unapofanya hivyo tayari umenisababishia mimi yani wewe ndo imekuwa sababu ya mimi kuniongezea watu. Yani wewe Ndio umesababisha watu wanifahamu kupitia wewe. Kwa hiyo tusiwe na ile dhana ya kusema kwamba lazima msanii awe Dar es Salaam ndo aweze kusurvive, ndo aweze kutoka. Hapana, ni sawa, tukatai, ni kweli ukiwa Dar es Salaam, lakini pia unaweza kuwa mikoani na ukafanya vizuri. Ni wasanii wengi ambao ni wakubwa, tupo nao mikoani hapa na wanafanya vizuri, ambapo hawaishi Dar es Salaam, wapo mikoani, isipokuwa anaenda Dar es Salaam kwa mipango maalum. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye anatamani mimi nifike mbali, kwa yeyote ambaye anafurahi ninachokifanya, kila ninapoachia kazi usisite kutoa comment, kwa sababu mi hata kama umetoa comment labda nyimbo nimetoa mbaya, niambie tu, yani niambie ukweli. Siwezi, unajua mi napenda mtu ambaye anaongea ukweli kutoka moyoni, kwa sababu yule ambaye anaongea kwa niaba tu ya kukufariji na huku umefanya kitu kibaya ni mtu ambaye sio mzuri, kwa sababu unapofanya kitu kibaya niambie tu bana B Swaggz hapo bana, au umekosea, hiyo nyimbo sio kali. Mimi yani nikipata komenti nyingi kwenye nyimbo yote ambayo sio kali, lazima nikae chini nifikirie, nisikilize vizuri. Japo unaweza ukafanya kitu kwa mawazo yako au kwa mawazo yangu nikaamini kwamba ni kikali. Nawapa mfano mmoja, ilikuwa sijui mwaka gani sikumbuki, ila alikuwa msanii mmoja anaitwa Shetta. Shetta aliwahi kufanya ngoma na Lina. Ile ngoma bana ameifanyia promotion na naamini ni kati ya ngoma ambazo alikuwa anazikubali sana, lakini alivyoiachia ilikuwa kawaida sana. Kwa hiyo msanii anaweza akafanya kitu. Sisi tunapofanya kitu huwa tunakiamini, kwa sababu unaamini kabisa umeingiza vocal kali na nini. Sasa unaweza ukafanya kitu ukahisi umefanya kitu kizuri, kumbe shabiki hakijamvutia. Na uzuri sasa hivi mashabiki mnaujua mziki mzuri, yaani nyinyi mnaujua mziki mzuri. Kwa hiyo ukiona nimeenda tofauti, nikosoe tu, nikosoe, na kadri unavyonikosoa ndio jinsi ambavyo mimi najirekebisha, kwa sababu wewe ndio wa kunirekebisha mimi. Usinisifie ikiwa nimefanya kitu kibaya. Ikiwa nimefanya kitu kibaya, niambie kitu kibaya. Ikiwa nimefanya kitu kizuri, nimefanya kitu kizuri. Mfano sasa hivi na kazi yangu mpya ambayo inaitwa Moyo. Moyo, nashukuru, na naamini ni kazi ambayo ni kali, na kama hujaisikiliza hebu nenda kaisikilize, kwa sababu ni kazi ambayo ni kali, na nilitamani kuiachia video muda si mrefu, lakini kulingana na ukubwa wa nyimbo nimeona, yani nilitamani mwaka huu 2024 niachie video, lakini nimeona kwamba bado, kwa sababu ile kazi inahitaji bajeti ya kutosha, haitakiwi niachie video, yani inatakiwa ile video inapotoka uamini hiki ninachokwambia. Yani sitakiwi nifanye tu kwamba nifanye tu, sitakiwi nifanye tu kwamba nifanye tu alafu kazi iwe ya kawaida, wakati yani audio kali alafu video ya kawaida inakuwa hai make sense. Kwa hiyo kwa yule mdau ambaye ananifuatilia, kwa yeyote ambaye anatamani kuona mafanikio yangu ni hayo. Endeleeni kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, maana 2025 anahitaji kuwa mtu mpya kabisa, yani anahitaji kuwa mtu mpya kwa sababu ukinifuatilia hata sasa hivi nadhani utaona mabadiliko na yani vitu vyangu. Ingia TikTok, andika B Swaggz Commando, ingia Insta, andika B Swaggz Commando, YouTube B Swaggz Official. Yani ingia hapo utaona tu, yani utaona tu vitu vilivyobadilika. Kwa hiyo nashukuru sana kwa yeyote ambaye anapenda mziki wangu, na kwa yule ambaye hapendi mziki wangu pia nashukuru kwa sababu Kuna siku utakuja tu kunielewa kwa sababu bado siku zinaenda. Mwenyezi Mungu akitujalia kutupa afya njema, tutafanya vizuri. Asante sana.